Baadaye mambo yanazidi kuwa mazito kwelikweli, lakini ni matamu kwa wekundu wa Msimbazi, Simba. Simba hii imeendelea kuwa ya moto kwelikweli siku za hivi karibuni, wanaendelea ku take over, wanaendelea kufunika kama siku maluza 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 malume. Niko na mzee wangu Mangia hapo, nakwenda kusikia story nyingi juu ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Yuko na furaha tele kweli kweli, ukimtazama anafurahia, ana jambo lake. Hii ni baada ya Simba kuandika rekodi mpya. Mangia anapenda sifa, utasikia Yanga Afrika hawajaiandika. Sasa tunazungumzia Simba. Mangia, uko vizuri?
Niko vizuri.
Mmemaliza tiketi zenu?
Hii safari ya tatu hii.
Hiki ndio nilichokisema, hiki ndio nilichokisema.
Huu ni msimu wa tatu.
Shida mzee wangu, napenda sifa sana.
Hamna, Simba ndo asili yake.
Eh?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, tukutana tena Jumatatu kuelekea wiki ya Simba Day.
Ndio.
Simba Day inaanzishwa 2000 na ngapi? 2009.
Ndio.
Hassan Dalali ndo alianzisha.
Simba Day.
Simba Day.
Ndio.
Katibu wake yupo Juma Seif Kaduguda.
Yes.
Wote Simba wapo. Na wachezaji wa Simba juzi tulikuwa nao Mwembe Yanga.
Hatari.
Walianzisha Simba Day 2009
Ya kwanza.
Ndio.
Ndani ya uwanja wa Uhuru na Arusha na Lupaso.
Yeah.
Juzi yuko Emmanuel Gabriel, Amiri nani huyu Kushifunguo. Sabana huyu Saidi Swedi na Kushifunguo Amri Saidi Sabana na Saidi Swedi, Emmanuel Gabriel Batigo na mwingine Kevin Mwagama
alikuwepo juzi,
mwingine Juma Jabu Fubeki.
Yes.
Bana Kondeke ndo akaja hivyo ndo kaja Amiri Mafuta akamwachia namba 3 Juma Jabu. Juma Jabu akamwachia nani? Baba Ubaya. Baba Ubaya akamwachia Mohamed Hussein.
Yes. Baba Ubaya Issa Rashid.
Arudi mara mbili.
Yeah.
Aondoka msimu wa kwanza, msimu unaofuata akarudi tena Simba. Sasa hivi iko Mtibwa, sasa hivi kashastaafu mpira. Wachezaji wengi sana kuwepo, wengi sana juzi wana enjoy.
Walikuwa wana enjoy kuelekea Simba Day na kuangalia kwa namna gani mnaenda kutamba. Bwana.
Wakachukua kombe la Bonanza.
Yeah.
Wakachukua milioni 2 Jumamosi. Na jana tukapona kule dua Bunju. Na Juma
Nataka nije hapo hapo kwenye dua lile lenu la Bunju. Lakini kabla hujapiga dua kwanza, wacha niwapatie watazamaji wetu taarifa njema kutokea Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania hii inazalisha na kusambaza bati aina zote, zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Fika kiwandani ujipatie bati nzuri kwa gharama nafuu mno. Na shilingi 22,000 tu unapata bati original yenye warranty ya miaka 10. Rangi utachagua wewe na utatuambia unataka migongo midogo ama migongo mipana, lakini sisi bei yetu ni 22,000. Bati hazipauki. Sio bati unapiga leo ndani ya mwaka mmoja ujue ulipiga bati rangi gani. Sisi tunakupa kilichokuwa bora zaidi. Mzee wangu Mangia, tuendelee hapo. Kwanza furaha iliyoje! Mmeandika historia nyingine kumaliza tiketi zenu mapema mno, siku mbili kama si tatu kuelekea kwenye mchezo husika.
siku mbili Siku mbili kabla ya game.
Siku mbili kabla ya game.
Hii ni safari ya tatu. Simba ndio maana
lile dua mliopiga kule Bunju ilikuwa ni dua la nini lile?
La kuwa rehemu.
Marehemu.
Okay.
Wakina Mambo Sasa, kuna Zakaria Hans Popo, wakina Hashim Haji, Hussein Tingwa na mashabiki wa Simba wote walikufa. Ndio siku yao.
Okay.
Ya kuwarehemu marehemu.
Yeah.
Kumbukumbu.
Halina uhusiano wowote na kufunga Yanga Afrika kwa sababu sasa hivi Kilio chenu kikubwa ni kumpiga Yanga Afrika.
Hamna. Hakuna. Simba kwa hivyo Simba ndio maana Simba wakiwa jambo lao wanakutana sehemu. Miaka ya nyuma tulikutana kilabuni kwenye hulu chumba cha mkutano. Sasa tukapata eneo Mungu Sasumani, tukapata uwanja Bunju eka 30. Huku ni sehemu ya uwanja, ni sehemu ya wazi.
Yani kipindi cha nyuma mlikuwa mna kabla ya Bunju mlikuwa mnakutana kwenye virabu hivi.
Hapa ni Msimbazi. Kwenye holu.
Msimbazi pale. Sasa ukisema kilabu bwana, watu wanaelewa kilabu cha pombe. Usitafute dhama.
Klabu ya Simba sasa.
Watani wako wasije wakasema ndio maana mnakutana virabuni. Sema kwenye makao makuu ya klabu tulikuwa tunakutana pale.
Makao makuu ya Simba. Au Sandareni ya zamani.
Sasa ukisema klabuni unakuja kuibua mijadala mipya hapa.
So Hakuna. Muelewa kaelewa.
Okay.
Yeah.
Vipi lakini Simba Day ya msimu huu? Kwa nini mambo yamekuwa buruburu mapema? Yani mambo yamewaka.
Mapema mno tiketi zimekwisha nini, na msimu uliopita kama vile hamkumaliza vizuri, tunamaanisha kwenye ligi yani au mashindano ya ndani hamkupata chochote, lakini kwa nini sasa kumekuwa na mwamko mkubwa hivi? Unafikiri hii inachagizwa na nini hasa?
Kwanza, jambo la kwanza, wana Simba wanavumilia sana. Juzi mwekezaji wetu alikuwa ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, kamwachia kiti mshauri wake Magoli, kisha kwa CEO wa Simba akaja Senso Basingiza, akawa mmoja hapo kuna ushauri wa Simba kama mwenyekiti wa kamati ya usajili.
Ndio.
Msimu huu Mungu akampa mwenyekiti wa bodi na usimpenda, akaja Baba Gonzalez ndio mjumbe, kuna Said Mkwabi mjumbe, kisha kwa mwenyekiti Simba, babake Mkwabi kachezea Simba miaka ya nyuma, miaka 70 miaka 80, kwa mwanae atumikia Simba. Na Azim Jeudi kisha kwa mwekezaji Simba, sasa hivi ni mjumbe. Kuna huyu Hussein Kita mwaziri wa chuo kikuu na ni mwanasheria wa Simba, ni mjumbe upande wa Simba, upande wa Mo. Akaja Rashidi Shangai mbunge wa Bumbuli.
Shangazi. Rashidi Shangazi mbunge wa Bumbuli hiyo.
Yeah. Kwa hiyo ni sehemu ya Simba na Profesa George, watu sita kuna wanne hao Simba achukua ubingwa manne mfululizo, wanakwemo wanaijua Simba kindakindaki. Huyo mwenyekiti nuksi sana, ndio maana Yanga African walivyoona tu Jumaa wakatangaza mkutano Jumapili wa dharura. Saizi tumbo joto, sio mpende kaja Barbara karudi.
Sawa, Barbara nataka tutamzungumza vizuri kwa nyakati zake. Nafikiri niko na mada yake special Barbara Gonzalez pamoja na viongozi wenzie. Tutakwenda kumzungumza hapa hapa tena leo leo. Lakini nataka uniambie, wachezaji wa zamani walikutana juzi. Walikutana kwa lengo gani hasa? Kuna mahusiano gani ama nini hasa ambacho kiliwakutanisha pale wachezaji wa zamani na mpaka walipiga bonanza, sio? Nini hasa kiliwakutanisha? Kuna chochote hasa ambacho kimewakutanisha kwa ajili ya msimu ujao labda, ama nini hasa ambacho kimewakutanisha, ama kuna chochote kimewakutanisha kwa ajili ya tamasha hili la Simba Day?
Kwanza wana mechi yao ya masinia wale maveterani ligi yao, wana ligi yao.
kwenye Simba Day
Sababu ligi inasimama sababu ya CHAN. Inarudi wiki ijayo inarudi. Bado wiki mbili ndio ligi inarudi. Ya maveterani. Kwenye kundi la Simba anaongoza Simba. Kundi la Yanga anaongoza Yanga. Anaongoza Yanga. Makundi yako A na B. Kundi A kwa Simba anaongoza, kundi B anaongoza Yanga African.
Ndio.
Kwa hiyo sasa wao wanalalamika sana, wanawekwa mbali.
Okay, wachezaji wa Simba wa zamani.
Yeah. Emmanuel Gabriel, Atego, Kevin Mwagama, Koshi Funguo, Malata Bodigisa, Saidi Swedi. Hao ni mafundi Juma Jabu. Tukopo na mimi marafiki zangu wote.
Juma JJ Jabu.
Yeah, mimi marafiki zangu wale wote. Kwa sababu tukapiga nao story nyingi sana. Kambi bana.
Mzee Mangia, wao wanasema wanawekwa nyuma kwa sababu gani?
Sasa
Na wao ndo wanasema, nasikia kwamba wana dawa ya kumfunga mtani.
Wao kitu wanacheza mpira. Yanga sana wanajua hela kama milioni 10 ni 20. Wakiingia uwanjani Yanga anakufa goli 2.
Nilimhoji Juma JJ aliniambia kwamba yeye toka alivyokuwa pale Simba hajawahi kufungwa na Yanga, yani mara mbili sio hivi mara yani mfululizo. Anasema Yanga hawezi kutufanyia hivyo.
Siku mimi nasema mimi hapa. Na namuuliza mchezaji mwenyewe unaona?
Yes.
Kwambia, yani nisema mimi si ya kweli.
Ulisema, lakini na yeye ameomba wakae karibu na timu. Anasema Young Africans wanajua namna gani watu wakomesha. Watu wakomeshaje sasa Young Africans ikiwa wao hawachezi kwa sasa, wameshakuwa maveterani?
Wanajua mbinu nyingi, mchezaji ana kinga yake. Wewe mkabidhi chazi ya ua.
Hii nataka uniambie kwamba nje ya uwanja kuna
kacha. Kacha. Mchezaji hata maofisini.
Yes.
Lazima uwe na kinga yako. Hii mtu wepesa kukutupa tajini alikufikii. Kama huko vibaya, sasa marehemu. Ndio wachezaji.
Mangia, wewe unaamini pia nje ya uwanja kuna mambo huwa yanafanyika kwenye mpira wetu?
Ya, hakuna mtu aachi asili yake. Hakuna mtu hawezi kuacha kacha.
Kwa sisi kacha yetu ni nje ya uwanja.
Kwa miaka hii yote Young Africans anawafunga mara 5 mfululizo ni kwa sababu ya nje ya uwanja.
Sio ubora wa wachezaji, ni kacha yuko vizuri Young Africans.
Na si ubora wa wachezaji.
Hapana.
Mangia, Yanga na kikosi bora inasemekana kuliko nyinyi kwenye misimu yote ikiwa nawafunga.
Si kweli.
Ni kikosi chenu ni bora kuliko Yanga.
Narudia tena kwa siku nikwambia hapa. Young African kama pana kikosi bora hii msimu uliisha. Kwani Yanga kaishi wapi? Kimataifa.
Alishia makundi.
Kwani alishia makundi?
Alifungwa.
Hakufungwa. Alitoka Mkapa.
Alifungwa mechi nyingine ya mwisho, alitakiwa apate goli moja akakosa, lakini zilizopita na Al Hilal alifungwa akapoteza, kwa sababu asingeshinda zile asingesubiri mechi ya mwisho.
Sasa yashinda mechi ya away 1-0. Akafunga Mauritania Ibenge. Mdumani. Akaja kwa Mkapa. Msaja. Goli moja akashindwa kutafuta goli moja.
Akalikosa, yeah.
Kwa nini? Maana yake mwenzake alijipanga zaidi. Uongozi wao ukaenda wapi? Mambo yao sasa.
Inaonekana Simba iliwasaidia.
Sio Simba. Young African. Kuna mambo ya siasa. Mtu anataka ubunge nini? Hawezi kuacha timu. Timu iko uchi.
Okay.
Simba kahitaji kuongoza kundi tu. Kaongoza goli mbili. Maana yake wachezaji wanapambania kuingia finali Simba. Na wanasema ni wachambuzi wengi wanasema Simba mbovu, Simba mbovu. Msimu nafasi ya 8. Simba sababu alitoa kikosi kizima.
Nataka nikuulize Mangia, maswali yangu nijibu kwa ufupi sana na kwa sababu nataka tumalize hii segment ya kwanza tuje kwenye segment ya pili.
Yeah. Yeah. Sawa.
Mangia, umesema Young Africans wanaofunga nje ya uwanja kwa nyakati zote ambazo wanaofunga wao si bora, lakini hamchezi na Yanga tu kwenye ligi, mnacheza na timu nyingi sana.
Yeah.
Kwa nini mnakosa ubingwa kama Young Africans wanaobahatisha nje ya uwanja? Kwa nini sasa na nyinyi msizionee timu nyingine zote nje ya uwanja, ili ukipoteza alama 6 za Yanga, ukipiga hesabu na Yanga namna ambavyo anapoteza, bado mngekuwa na ubingwa wa ligi?
Simba msimu kafungwa na nani? Ligi inaisha.
Simba kafungwa na Yanga Afrika yeah.
Kafungwa na Yanga peke yake. Kadona Coast, kadona Fountain Gate, kadona na Azam. Mechi tatu, akizi mechi mbili kwambia Fountain Gate na Azam ndio mwenye Simba ubingwa. Kama Simba ikishinda mechi ya Azam ndio maana sasa sisi hatukuwa vizuri
Ndio tunazungumza hizo hizo, kwa nini msingeshinda? Hamkuwa vizuri kwenye nini?
kwenye maandalizi ya kacha tu.
Ya kacha.
Hatukuwa vizuri Simba hapo. Wakati ni Azam draw, Fountain Gate draw, goli ya Chasambi katoa boga jifunga, watu wanachomwa goli moja moja.
Sawa, turejee hapo kwenye issue ya Simba Day kumaliza tiketi mapema, na wewe utakwenda uwanjani nafikiri.
Yeah.
Nini hasa tutarajie? Tuambie.
Tutarajie wana Simba wengi wana hii ni tamasha, lakini kilio chao wachezaji na viongozi mechi ya tarehe 16.
Yeah. Okay. Ili ni tamasha, mechi ni tarehe Ili ni tamasha, mechi ni tarehe Mnaenda kukataa unyonge.
16. 16 siku ya Jumatano. Simba msimu wao wanasema wanapiga kichwani. Vichwa viko vingi. Vichwa watu washaandaa karanga. Karanga zipo mbichi na vumbi la Kongo.
Okay.
Simba washaandaa. Simba washaandaa vumbi la Kongo na karanga.
Na karanga.
Hey.
Sawa. Mechi ni tarehe Mechi ni tarehe Ili la tarehe 10 ni tamasha, Bonanza.
16 Ngao ya Jamii. 16. Ni bonanza tamasha. Akina kilio chao wachezaji Fadlu Davids na viongozi mzima benchi nzima ufundi 16.
Tarehe 16. Bwana wananchi, nafikiri mmemsikia hapo mzee wangu Mangia mwamba kweli kweli, anakuambia wamemaliza tiketi, wamemaliza nini, lakini hili ni bonanza, hizi ni sherehe. Tukutane tarehe 16 Benjamin Mkapa kwa Lupaso. Anasema wananchi, tutakwenda kueleza kwa namna gani mnawafungaga Simba. Mmeshajua namna ambavyo mnawafunga, mkawafunge tena tarehe 16. Afe kipa afe beki. Mimi naitwa Cisco, itoshe kusema waila lika maasalam. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, Bila kusahau Photo Magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.